Pale. Katika nini hii tayari mkandarasi ameshakabidhiwa. Kwa hiyo nataka wananchi wa mjini Wingwi, wananchi wa Micheweni tuunge mkono jitihada hizi za serikali. Lakini pia katika miradi hii ambayo inaanza wiki inayokuja, tunajenga dahalia skuli ya Maziwa Ng'ombe ili wanafunzi waweze kubakia pale na tuanzishe michipuo katika maeneo mbalimbali. Niwaombe sana wananchi wenzangu, jitihada hizi za serikali zinahitaji kuungwa mkono. Tunaamini kwa miundombinu hii ambayo tutajenga ndani ya muda mfupi tutakuwa na uwezo wa kuingia mkondo mmoja. Sasa naomba nije katika ombi ambalo niliombwa katika eneo hili kuhusiana na ujenzi wa skuli ya ghorofa, ambapo risala iliniomba, ujenzi iliniomba na mheshimiwa mbunge ameniomba. Mimi nataka niwaambie mipango ya serikali ni kujenga ghorofa kama mvua, ni swali la muda tu. Ghorofa hapa itakuja, lakini kwa sasa kwa miradi hii ambayo inaendelea tuiruhusu iendelee, ili ikifika Januari tuondoke na mkondo miwili, tuwe na mkondo mmoja. Lakini katika mipango yetu maeneo yote ambayo yana wanafunzi wengi, ghorofa ndio suluhisho, na hiyo ndio ahadi ya Dr. Mwinyi. Nataka niahidi hapa tuendelee na utaratibu huu ambao tumeshawakabidhi wakandarasi, na baadaye ghorofa hapa litakuja na tutasoma kwenye ghorofa kama ambavyo maeneo mengine Dr. Mwinyi amefanya. Mjini Wingwi oye! Lakini katika swala la ajira, nataka nikiri kama tumekuwa na changamoto ya ajira, na karibuni ajira nyingine zitatoka hapa, walimu wameshapangiwa. Nililetewa listi juzi, na kwa bahati nzuri Micheweni wapo walimu ambao wamechukuliwa, na ichukua kama ni changamoto ili waweze kuletwa hapa walimu kupunguza changamoto ya walimu. Lakini nataka niwathibitishie kwenye ujenzi huu ambao tunafanya, tayari bajeti yake ya kununua vikalio ipo, na huku kote vikalio vitaletwa ili watoto wetu wakae kwenye majengo mapya, kwenye walimu wa kutosha, lakini kwenye vikalio vya kisasa. Hatuna sababu wanamjini Wingwi, hatuna sababu ya kuwa na hofu ya Mheshimiwa Rais wetu katika sekta ya elimu. Ameshahesabu kila kitu cha mwanafunzi katika miundombinu ambayo anajenga. Kubwa ni waombe mashirikiano, ifikapo 2025 tuchukue tuweke kama kawaida. Mjini Wingwi oye! Lakini pia katika swala hili la uhaba madarasa pamoja na vyoo, kwa ujenzi huu ambao tunakuja nao, changamoto hiyo Mheshimiwa Mbunge, nataka nikuthibitishie itaondoka na tutakuwa tuko tunaenda vizuri katika mazingira ambayo ni mazuri. Naamini tuko tayari kupokea maendeleo haya. Nani hataki maendeleo kwenye wilaya hii ya Micheweni? Aliokuwa hataki maendeleo tumwombee dua. Lakini kwa maendeleo haya ambayo yanaletwa katika maeneo yetu, tuna deni la kulipa kwa Mheshimiwa Rais, tuna deni ya kulipa kwa Dr. Samia, tuna deni la kulipa kwa Dr. Mwinyi. Tuwape fursa ifikapo 2025 na tumpe fursa mbunge ifikapo 2025 ili alete mema zaidi. Nimefurahi Mheshimiwa mbunge, nimeambiwa unaleta kompyuta. Walimu hawa wanazo iPad na kompyuta, kazi yao itakuwa rahisi. Na ndani ya mwaka huu tumepanga kuunganisha skuli pamoja na mkonga wa taifa ili walimu hawa waweze kutumia teknolojia wakati wa kufundisha wanafunzi. Kwa sasa najua inakuwa ni ngumu, lakini ujenzi huu utakapojengwa, walimu watakuwa na muda wa kutosha kwa mkondo mmoja. Wakati mwalimu yuko darasani, mwalimu mwingine yuko kwenye computer lab anaendelea kusoma. Na katika shule zote mpya ambazo tutajenga hizi 22 zote kutakuwa na computer lab, kutakuwa na library, kutakuwa na maabara. Skuli zote za msingi na sekondari, hii ni package yake. Kwa hiyo mheshimiwa, nashukuru kama umeanza kutanguliza vitendea kazi, tunashukuru sana. Walimu tuwe tayari, walimu wa kidigitali, lazima tufundishe kidigitali. Walimu mpo?